Lakini kabla ya yote, wakati tukiwa mlimani kwenye huo mteremko mkali, kuna mahali gari lilipumzika kidogo, akaambia watu wanaohitaji kuchimba dawa waende. Mimi sikufanikiwa kushuka kwenye gari, bali kuna baba mmoja ambaye tulianza naye msafara, ambaye wakati tukiwa hapo nyumbani, wakati tunajiandaa, na pia ni mwenyeji wa sehemu ambapo mimi napozaliwa huko mlimani, tofauti na huko tulipompeleka mwili wa marehemu.
Kule Same. Aha.
Kwetu si ni Chome na huko tulipoenda alikuwa ni Gonja. Yeye ni mzao wa huko ambao Chome ilipotokea. Wakati huo mteremko tukiwa tuko huko siku ya Jumapili, akaniambia wewe mbona kwenye msiba sikuona ukila, umekula kweli?
Huyo dada anakuuliza, mbona kwenye msiba sijakuona unakula?
Huyo kaka sasa ni baba wa makamo, akaniambia mbona sijakuona kwenye msiba?
Huyo kaka. Yaani baba wa mtu mzima, baba mtu mzima anakuuliza.
Ambao tunatokea sehemu moja huko Chome.
Na kwenye msiba kuna watu wengi, si ni kweli?
Amina.
Sasa kwenye msiba kuna watu wengi, yeye anaulizwa kwa nini sijakuona unakula?
Akaniambia
Ehe.
wewe jana umekula kweli? Mbona naona kama sijakuona kama hujala chakula. Mimi nikamjibu tu mbona nimekula, lakini nilipomaliza kula niliwahi tu kule chini kwenye magari kwa sababu mazingira pale sio rafiki, na nikaona tu niwahi kule ni kupumzika. Basi akaamini, lakini kumbe ilikuwa ni uongo, msikushiriki kitu chochote. Basi akaniambia basi tutakapofika sehemu kwa ajili ya kwanza una chakula? Nikamwambia sina chakula. Una akiba? Nikamwambia mimi sina chochote. Angalia basi tutakapofika hapo hotelini utaniona. Waga nilipofika hapo mimi sinaga desturi ya kumfuata mtu au kumnani, bali yeye mwenyewe tu walipofika pale watu wakashuka kwenye kosta yangu ambayo nilikuwepo, wakaenda kupata chochote. Mimi nikaenda tu nani sehemu ya kujisaidia, nikasukutua maji kwa ajili ya kosta. Ni asubuhi sana tumeondoka kwa watu kufanya usafi nini. Nikarudi kwenye kosta kukaa, kwa sababu mimi najijua mwenyewe jinsi safari yangu ilivyoanza. Kwa hiyo yule ambaye kwake binafsi alienda. Baadaye alipokuja akanikuta nimekaa dirishani, akawa ameshabeba tekeo yake, ameshapaki vitu vyake hoteli kubwa ya Mombo pale.
Huyo baba
Na hiyo kosta yangu iliyokuja nao wote walikuwa wameshabeba vyakula vyao, lakini hamna aliyenitazama na kuniangalia kwa nini kwenye kosta zima huyo dada yeye hana chochote. Yule kaka ndo akanifuata akaniambia chukua 5,000 inaenda kachukue chochote.
yule yule aliyeenda kutafuta msibani kule kule.
Yule mlimani ambapo wakati tumepumzika akaniambia mbona wewe jana kwenye msiba hujala? Ndio akaniambia basi chukua 5,000 hii nenda ukafanyaje ukatafute chochote. Ndio nikashuka. Wakati nashuka tu kuna dada ambayo kosta hiyo hiyo tulikuwa tumekaa wote, akaniambia unaenda kuchukua nini? Nikamwambia mimi naenda kuchukua chipsi na soda. Akaniambia chukua hii hela na kuongezea, wewe nenda kachukue chips kuku, maana hela ndio kuwepo nao kwa jinsi ile hoteli ilivyo gharama haiwezi kutosha. Akaniambia basi naomba kachukue chips kuku, lakini utakapochukua chips kuku hiyo kuku usile unipe mimi, wewe chukue hicho ambacho uliagiza. Na
Unaona mipango ya kando ya shetani.
Amina.
Yaani chakula kapewa pesa na mtu akanunue chakula. Adui tena anajiinuka pale pale, anamwambia nenda ukanunue chakula na kuongezea pesa, lakini huyu kuku unipatie mimi, alafu unakula nini?
mimi kutokana na ile langu nilikuwepo nayo chips ilikuwa inauzwa 3,500 kavu na soda bukujero. Basi nikachukua hivyo nikapanda kwenye gari. Nilipopanda kwenye gari kosta nzima wakaniangalia, maana kwa jinsi walivyokuwa wameniona mwanzoni sina chochote. Lakini mimi sikujali, nikakaa nikabana. Lakini kabla sijaanza ile kula kile chakula nikajishangaa tu ghafla nalia. Nalia tu nikatazama dirishani ili wale waliokuwepo wasijue situation ambayo niko nayo. Kamata nikachukua maji nikanawa. Nikaanza kula kile chakula.
Aha.
Nikumbuka neema kuomba. Nikamaliza tukaanza safari. Tumetembea kidogo, ile kosta kwa kweli ilikuwa inatusumbua.
Aha.
Maana kosta tu ile iliyobeba mwili wa marehemu ilikuwa haina shida, lakini ile ya kwetu kabla tukianza safari ile Ijumaa ilikuwa inatusumbua sana. Hata tulipofika hapo Mombo ilikuwa inasumbua. Kuna kifaa ambacho kilikuwa kinasumbua upande wa wawili. Kwa hiyo tumefika pale Mombo mbele hivi kwenye ile forest pale, wakati nani pale matrafiki nini. Tumefika tumeruka ile reli, tumefika mbele kidogo ikawa imeshashindikana. Wakati wanajitahidi dereva wawili kutafuta hicho kifaa kinakuwa kisumbua kipatikana. Tukasogea mbele kidogo tena tukaingia kwenye sheli. Tulikaa pale mpaka inafika saa 7 saa 8 tuko bado pale. Kifaa kile kikawa kinasumbua. Baadaye wakapata ambacho cha kuungaunga huko ili mradi tu tufike ndani. Kwa hiyo ikawa kosa inatusumbua hivyo natusumbua hivyo. Basi ndo tukarudi.
Lakini nilikuwa naona roho ya ajali. Nilikuwa naona roho ya ajali. Ile misukosuko ni kwamba Mungu alikuwa anazuia usipate ajali. Alikuwa anatuma malaika, anajua ndani mwake kuna mtu mmoja yupo mjakazi wangu mahali hapa. Ili wasipate ajali huyu mtu, hii gari niwekee vikwazo. Na sio kwamba rahisi gari ilikuwa ni mbovu, ila Mungu alitengeneza sababu ili gari iweze kufika kwa muda huo. Na mimi nilikuwa naona ajali. Roho Mungu ananiambia ya kwamba ulikuwa umeshapigwa. Kwa hiyo ulikuwa umekuja ni kama tu mtu yupo. Yaani ni mtu yupo lakini sio mtu. Ni kama ni msukule tu. Yaani unafanya biashara pale umekaa kama msukule, unaenda nyumbani kama msukule, upo lakini haupo, nafsi iko mbali. Lakini wewe unatoka kwenye huduma ya kinabii, na kama unajua kuna huduma ya kinabii umeshafundishwa, na mimi hapa nishafundisha kwamba lolote unaloliona liko kinyume, njoo kwa madhabahu, itia nafsi yako. Kama uko nyumbani, ita nafsi yako, ita jina lako, ita roho yako, viungamanishe na mwili wako. Nilishawafundisha kwamba unapoenda kwenye mkoa wote, namba moja, ukifika chukua hata ule mchanga usemeshe kwamba mimi naitwa Teresia, nimekuja mahali hapa, wazee wote wa mahali hapa, majini, mapepo, ninawaseta kwa damu ya Yesu Kristo. Kama una maji yako ule mchanga kwenye chupa kidogo tu, alafu kunywa, hautaonekana kwenye darubini. Anaweza hata kuja Dar es Salaam fanya hivyo hivyo, lakini mnatembea mnasema mimi nimeokoka. Yes, my dear friend, nataka nikwambie kila kitu kina mipango na kando yake. Mkijua kile ambacho Mungu ameweka ndani mwao na mkisikia, mtafanikiwa. Lakini mkitembea kwa akili zenu mtafeli. Sasa ninakuona unakuja hapa na unafanya biashara zako, lakini nakuona ni mtu ambaye unafanya tuende tu. Wacha Mungu atakupia nyota. Nisomee Kutoka sura ya 20 mstari wa 18. Ninapewa neno lako hapa. Ukae na hiko kitu karibu my dear. Kutoka sura ya 20 mstari wa 18. Utaenda mpaka 19 na 20.
Amen. Watu wote wakaona umeme,
Watu wote wakaona umeme,
ngurumo na sauti ya baragumu,
ngurumo na sauti ya baragumu,
na ule mlima kutoka moshi.
na ule mlima kutoka moshi, na ulikuwa Sami huko huko kwenda moshi. Ehe.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka. Nataka nikwambie leo tutatuma umeme, umpe neno lake la unabii hilo. Kama nimemwandikia hapo, mpe, mwambie Prophet George ametutolea unabii Kutoka sura ya 20 mstari wa 18 mpaka 20. Huko huko Sami kwenu huko Moshi, walioko juu mlimani wamekusubiria, waliokuwa wamekuacha urudi, urudi Dar es Salaam. Sio kama unanielewa. Urudi wapi? Dar es Salaam. Wewe umekuja Dar es Salaam hapa ni msukule. Yaani umekuja hapa ni kibwenzi tu, hakielewi chochote. Kipo tu, haujielewi. Hata nikikuuliza ulivyokuja hapa, hebu niambie, tangu umekuja Dar es Salaam una amani? Nijibu nikusaidie, muda umefika. Unajisikia amani? Unajisikia furaha mwanangu? Moyo wako una furaha? Wewe unaweza ukasema, unasema tu dadi, wewe unasema tu ngoja niitikie kwa sababu tunaitikia. Wewe ungejua mwili wangu umechoka. My dear, sio kwamba umechoka. Mimi nataka nikwambie niko na mafungo hapa. Na leo sijala wala sijaigiza chochote. Lakini nimekuja hapa, nimepiga deki, nimetengeneza vyombo.
Hilo lingoma unaliona, hilo lisanduku lile pale, nimelitoa mwenyewe kutoka kule, nimelibeba mwenyewe, nimelipanga lile kule, lile kule, lile vyote nikamwambia wanawake, je, libebeni hapa, mtabeba hapa na hapa, mtaliacha lile kule. Mimi mwenyewe nimelitoa kule, nimepanga kila kitu, everything nimetengeneza mwenyewe, na sijaingiza kitu chochote kia asubuhi. Na hapo nimeamka saa 11. Aliyoko ndani mwangu ana nguvu, George hana nguvu. Ukiwa na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu anakupea nguvu. Hata kama unajisikia mwili wako ni dhaifu, ikiwa George yupo ndani, ikiwa roho yake ipo ndani, ikiwa nafsi yake iko ndani, nataka nikwambie mwili, moyo na akili vitakuwa stable kwa sababu George yupo. Wewe unachoka sio kwa ajili ya watoto, unachoka kwa sababu Teresia hayupo. Teresia umemwacha mlimani. Sasa leo radi na moto, upepo na kila kitu viwasukume huko ulipowaacha Moshi mlimani, leo wakurudishie nafsi yako. Ndio maana tumekuimbia wimbo mzuri, tukakuimbia na vitu vizuri. Manake kama late sio na nabii, ungekuwa umeingia kwenye futi 6 na futi 6 ilikuwa inakukaribia na kajeneza kalikuwa kanakuja muda mchache. Nyumba uliyoko nakaa, adui yako yule aliyekuwa anakutesa ndio amekufa, na wewe umempeleka kumzika, na wewe sasa ulikuwa unafuata kwenye kafoleni, na bado kule kule ndugu zake wamekuletea vita kule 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 kule. Kama sio Mungu, ni mshukuru mume wako kutolea sadaka. Ndio maana nikisema kwamba toa sadaka hii, unadhania labda nataka pesa yako. Pesa, Mungu alisema sadaka ndio nitakubali kwenye maisha yako. Unapotoa sacrifice yako, na mimi madhabahu yangu inakujibu. Lakini usipotoa sacrifice, mimi sitaki kumwaga damu kwa wanyama wala ardhi ipate damu. Mimi ninachotaka, leta fedha yako nami nitakubariki. Sababu fedha yako ukiileta tutanunua maplaudi, fedha yako ukiileta tutanunua bati, fedha yako ukileta tutaweka madhabahu nzuri mahali hapa. Hata kama tunakusanya kidogo kidogo, lakini Mungu ametubariki. Hatujawahi kufeli. Hii madhabahu yetu haijawahi kufeli. Ni madhabahu ambayo ni ya kitajiri. Watumishi Mungu wanakuja hapa wanasema, mtumishi wa Mungu, hivi umefanyaje fanyaje? Mbona huduma yako una vitu vizuri? Halo. Ni vile unaliona hili hema unalichukulia kama ni bovu. Kuna watu wengine sasa hivi mvua inanyesha hapa ninapoongea, kwenye mkesha huu sasa hivi wanapata shida. Wameweka majani juu, chini kuna udongo. Hata hapa Dar es Salaam tena kuna watumishi wengine wana miezi 7, wana miaka 3 hawajawahi kuweka sakafu. Wengine sasa hivi wanafukuzwa. Lakini mimi nataka nikwambie, hata hili hema lilivyo ni kwa neema ya Kristo. Kwa huduma ya mtu aliyeanza zero to nil mpaka kufika hapa ni kwa neema. Lazima nimheshimu Mungu wangu. Kama utamheshimu Mungu wako aliyeweka hili hema, na wewe atakuheshimu. Kwa hiyo nataka nikueleze, Baba atakurejeshea leo kwa jina la Yesu Kristo.